Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kulike na kucomment na kushare. Karibu katika chaneli yetu ya VETA ya Mtaani leo. Leo tunajifunza tu intermediate. Intermediate ni nini? Intermediate ni switch ambayo ni kiungo katikati ambacho kinaweza kuunganisha kati ya two way mbili na intermediate katikati. Kwa mfano, tumezoea sana kutumia two way mbili kwa ajili ya milango miwili ama kuingilia na kutoka. Sasa unaweza ukaenda kama fundi sehemu nyingine ukakuta kuna milango mitatu. Milango mitatu utawashaje? Ndio hapa sasa tunapokuja kujifunza kwamba mfano unakwenda kuna milango mitatu, ina maana two ways itakuwa mbili, intermediate itakuwa moja. Intermediate ndio kama hapo unavyoiona ya katikati ambayo ina tundu nne. Inapokea step inayotoka kwenye two way ya kulia na inapokea step inayotoka kwenye two way ya kushoto. Sawa. Kwa hiyo ni mfumo wa intermediate. Intermediate ina tundu ngapi? Nne. Ni ikoje? Kama hivyo unavyoiona kwamba ina L1 1 moja moja na L2 2 mbili. Maana yake L1 na L1 vipi? Maana yake ni kwamba two ya kulia itaingia L1 na L2 juu. Two ya kushoto itaingia L1 juu chini na L2 juu. Maana yake ni kwamba haziingii mbili chini, inaingia moja juu moja chini. Lakini ya L1 yani switch ya upande wa kulia na switch ya upande wa kushoto. Ndivyo ilivyo intermediate. Intermediate kazi yake kubwa ni kukufanya wewe ili uweze kuongeza milango. Kwa mfano, una milango 9. Two way pale unazofunga ni mbili, alafu intermediate kama hizi unafunga 5. Kama milango iko 9, ina maana two way mbili, intermediate 7. Iwe 20, two way mbili, intermediate 18. Intermediate ni kama looping, ni looping ya switch, kufanya sehemu husika ya mtu anayotaka mlango apate switch. Basi hiyo ndio maana ya intermediate. Kwa hiyo intermediate ni kiungo kizuri sana ambacho kinafanya sisi mafundi kuweza kuongeza milango, kila mlango kupata switch. Kama mfano kila mlango unahitajika switch, basi tunatumia intermediate. Na intermediate ina tundu nne tu. Kwa mfano hapa tunaanza kwenye mkono wetu wa kushoto, power ndio inaingia kwenye C, alafu L1 na L2 inaingia kwenye L1 na L2 ya intermediate, ambayo hapo intermediate hapo inapewa jina kama ni four way. Sawa? Na ina two way ya kulia na yenyewe C yake imeingia kwenye holder. Sawa? Alafu hizo L1 na L2 zimekuja kwenye intermediate. Kwa intermediate ni kama vile ni kiungo. Kwa sasa ili kutanua wigo lazima uongeze intermediate nyingi kwa ajili kama wewe una milango mingi. Nadhani hapo tunaelewana. Ukifuata mchoro kama hapo unavyosema kwamba kulia ni kuna C, yani ni two way, na kushoto kuna two way. Lakini sasa kinachotakiwa kufanya, ya kushoto na kulia lazima moja iwe itoke power, moja itoke kwenye holder. Sawa? Alafu two way ya kulia na ya kushoto zote zitaishia kwenye intermediate. Lakini hapa mfumo wetu wa mchoro umeonyesha kwamba C ya kulia na kushoto ya two way zimeunganika, lakini hii si kweli. Sawa? Wewe fuata vile mimi ninavyokuambia kwamba C ya kulia lazima iwe na power, C ya kushoto itoke kwenye holder. Ndivyo system ilivyo. Two way kwa mbele ikoje? Two way kwa mbele ni switch tu ya kawaida. Ipo kama hivi. Ina button moja, ni single button. Kwa hiyo ndio mfumo wa intermediate ulivyo. Kwa hiyo intermediate ni kifaa ambacho kimetuletea sisi urahisi wa kuongeza milango, kwa sababu kwa mfano isingekuwepo tu intermediate, ina maana tusingeweza kuwasha milango zaidi ya miwili. Ya maana sehemu kuta milango mitatu utaweka nini? Huwezi kuweka two way tatu. Huwezi kuweka two way tatu kwa sababu mfumo wa circuit hautakamilika. Kwa mfano kama hapa, hebu niambie intermediate two way hizo hapo mbili, katikati ndio intermediate. Kwa hiyo ina maana kama mlango wa tatu, mlango wa nne utaongezeka, inabidi uongeze intermediate katikati. Two way siku zote zinatumika ni mbili tu. Two way zinatumika ni mbili tu. Ila kama mlango utaongezeka, ina maana utaongeza intermediate basi.
System ya circuit za umeme lazima zifuatiliwe katika mtiririko unaohitajika. Ukiongeza two way mbili hapo, circuit yako haitakamilika, maana yake haitaweza kuwasha na kuzima. Kwa hiyo kinachoongezeka katika two way hapo ni intermediate peke yake tu. Karibuni sana, usisahau kusubscribe na mfumo unaofuata ni DP.